Hello, karibuni tena katika channel yangu. Kwa majina ni Betty Katuku Chanzi. Leo nataka niongeleshee kuhusu papara ama haraka haraka wakati wa tendo la ndoa, katika wakati wa tendo la ndoa, yaani wakati ule ambao mnataka kufanya lile tendo la ndoa, wewe mwanamume wa mwanamke uko mbio speed, yani unakimbilia ile kitu. Kwanza karibuni tena. Kwa majina mimi ni Betty Katuku Chanzi, wale ambao ni wageni na wale ambao ni wa kitambo pia nawakaribisha. Na nipo leo. Anyway, so kitu ambacho nilikuwa nataka niseme ama nieleze kama advisor. Kwanza, kuna wale ambao hawaelewi nini wanaongelea, naongelea mambo ya ndoa, mambo ya mahaba, mambo ambayo ni ya kujenga relationship yako wewe kama mwanamume au mwanamke pale katika ile familia yako. Jenga familia yako kwa mapenzi. Nasema mapenzi tu ya barabarani, lakini mapenzi ya pale, kwa sababu kitandani ndo muhimu zaidi. Sasa tukisema katika hali ya tendo la ndoa na papara ama mbio haraka haraka, hizo zinaleta madhara gani kwa mwanamke ama kwa mwanamume? Kwanza, kama wewe ni mwanamume na hujafanya preparation kwa yule bibi yako ama hujamtayarisha yule mwanamke katika hali ya lile tendo la ndoa, na kwa sababu wewe tayari hisia zako zimefika na uko chonjo, unataka kwenda kwake kumfanyizia ama kulala na yeye katika ile hali ya kufurahisha ama kujifurahisha, ni madhara gani yule mwanamke anapata? Kwanza, hata kusikia. Pili, hisia zake zitakuwa ziko mbali. Tatu, hatakuwa hana maji kule ukeni. Nne, atakuwa yuko kuridhisha wewe peke yako, ufurahie, utoke uende. Umemwacha na maumivu, umemwacha na mafikra, umemwacha na kusema mimi sijatosheka jamani, mbona sasa mwanamume amekimbia hivi haraka haraka hivi? Sasa mimi nitafanya nini? Nitamgusa wapi tena? Sasa wajua mwanamke ikiwa pengine ndio yuko karibu na zile hisia ndo zinaanza kumleta, alafu sasa wewe ushamaliza, yule mwanamke huwa anaanza kukuchukia. Ndio hapo itafika mahali unasikia wewe ni mwanamume gani wewe, hata huwezi kunishughulikia, huwezi kufanya nini. Yaani mwanamke ni lazima atafika mahali mpaka amefika kikomo. Atakuvumilia mara ya kwanza, kuvumilia mara ya pili, kuvumilia mara ya tatu, lakini sasa akifika shafika kikomoni, sasa inakuwa yeye hana control. Unaona? So wewe kama mwanaume na unataka kufurahia ama kufurahisha katika lile tendo la ndoa, kwanza jifunze makini. Jifunze makini yule kwa yule mwanamke. Yaani ukuwe yeye ni kama first priority. Na ni nini unataka kwake kwa wakati huo, na ni nini faida ya huyo mwanamke atapata kwako. So ukiweka hivyo vitu vitatu kwa pamoja, ni lazima utaanza kumpika yule mwanamke kimapenzi. Tunasema kumpika, kumweka spicy. Unaona? Hii video ilikuwa inatakikana ningeiposti jana ama juzi wakati wa Valentine, lakini nilikuwa niko busy na shughuli za huku kwetu za hapa na pale, ni lazima tufanye kazi tuingize shilingi kama kawa. So kadri ninavyowafurahisha ni lazima nitafute pesa pia upande mwingine ule. Sasa ndo hapo nasema papara ama haraka haraka katika tendo la ndoa. Inatakikana wewe mwanaume jifunze kumfikisha mwanamke wako orgasm, ili mwanamke afanye nini? Afurahie lile tendo. Na kwa nini wanawake wengi hawafiki pale mahali? Unaona, wengi wako na mahasira. So katika hiyo hali haitakikani wewe kama mwanamume kukimbilia lile shimo pale. Inatakikana umfanye nini? Umbembeleze kwanza. Na nyinyi wanawake, wakati ule ambao unataka kufurahishwa, ndio sababu hamfiki katika orgasm ama hamfiki katika hali ya kufika kileleni. Kwa sababu gani? Mnawaza mambo mengi, fikra. Pili, una mahasira. Tatu, yani unafikiria mambo mengi tofauti tofauti. So akili yako ikiwa imechoka, mentality yako haiwezi kukufanya wewe ukafurahia au ukasikia tendo la ndoa ni tamu. So wakati ule ambao utakuwa umemwona bwanako, hata kama mtakuwa mmekorofishana, Ongelelieni hayo maneno kwanza, mfanye discussion ama muombane msamaha ndio muweze kufika katika hapa mahali. Or else huyu mwanamume kwa sababu atakuja kurelease kumwaga vitu zake, yeye atakuwa anakuja kumwaga na amalize akuache wewe na magonjwa yako. So wewe kama mwanamke ni lazima ujifundishe kusahau na kutaka kujifurahisha. Na ukiona huwezani na huyu mwanamume kwa sababu ni mtu anakuudhi kila siku kila wakati, achana naye. Tafuta mtu ambao ni klasi yako, ni mtu ambao ni best friend yako, ni mtu ambao ukimwambia jambo anakusikiza, ama ni mtu ambao ukimuadvise ama akikuadvise uko na ile akili ya kwamba huyu ameniambia kitu fulani. Karibuni tena katika channel yangu, nawapenda sana na tukutaneni wakati mwingine ya somo lingine tofauti.